Kumwachilia huru ndugu Hussein kwa sababu hana hatia. Asante.
Okay.
Tunaahirisha kwa muda tupate mapumziko kidogo, alafu tutakuja kuendelea. Asanteni sana. Tumerudi katika awamu nyingine ya pili baada ya mapumziko ya muda mfupi. Baada ya mashahidi wote wanne kutoa ushahidi wao mahakamani, mahakama imejiridhisha na ushahidi uliotolewa kwa kufuata sheria mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, mahakama kwa kushirikiana na serikali kwa ujumla pamoja na jeshi la polisi liliweza kufanya upelelezi stahiki wa tukio hili katika kijiji cha Kaputa ili kuweza kubaini na kutoa haki sawa sawa kwa kila mmoja. Kwa hiyo mahakama imemkuta ndugu Yona, mwenyekiti wa kijiji cha Kaputa, kuwa na hatia ya kushiriki kuratibu vitendo vya uhalifu katika kijiji chake akitumia kivuli cha askari wa ulinzi shirikishi, yaani sungusungu. Na kwa maana hiyo, ndugu Hussein Aaron, kuanzia sasa uko huru, lakini mahakama inawashikilia na itawashikilia mwenyekiti.